Wazazi nao watimize wajibu wao, maana swala la elimu lina pande tatu: kuna mwalimu, kuna mzazi, lakini kuna mwanafunzi. Sasa mwanafunzi ni mtoto, lazima awe na mtu wa kumsimamia ambaye ni mzazi, lakini pia ni mwalimu. Sasa kwa upande wa wazazi tumesema wazazi lazima wahakikishe watoto wanakwenda shule, lazima wahakikishe wanawasimamia watoto. Anakwenda kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, mpaka anapomaliza. Kwa na wao nao tumeandikishiana nao mkataba. Nimetoa mikataba hapa kwa watendaji wetu wa vijiji, watakwenda kwenye mashule, watawaita wazazi, watasainishana mkataba ambao ni commitment ya wazazi kuhakikisha anawasimamia watoto kwenda shule bila kutoroka. Utoro pia ni moja ya changamoto ambayo imepelekea kiwango cha ufaulu kushuka sana katika halmashauri yetu hii ya Chalinze. Kwa hiyo tumeona njia hiyo inaweza ikasaidia kudhibiti utoro wa watoto wetu. Nashukuru.
Labda ule huo mkataba kuna namna ambayo ulikuwa umeelezea kati yako wewe mkuu wa wilaya na wale wenye viti watendaji wa vijiji, walimu shuleni mpaka mzazi. Sasa labda kidogo ungeelezea hapo.
Mkataba ule unasainiwa na mtendaji wa kijiji na mzazi au mlezi wa mtoto. Lakini mtendaji wa kijiji anasaini kwa niaba yangu mimi mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mzazi yoyote ama mlezi yoyote afahamu kwamba ule mkataba ni kati yake yeye na mimi mkuu wa wilaya. Chochote kitakachokiukwa pale, hatua zitakazochukuliwa za kisheria, maana yake sasa ni mimi mkuu wa wilaya ndio nitalisimamia kuhakikisha kwamba mzazi anachukuliwa hatua stahiki kwa kukiuka makubaliano ya kuhakikisha mtoto anapata haki yake ya kwenda shule.
Na ni kwa shule za kata za serikali au pamoja mpaka shule binafsi?
Tumechukua shule za kata za serikali, hasa za serikali zote ambazo zinatuhusu. Na kama unavyojua shule zetu za serikali manake ni shule za kata. Tuna shule za kata 20 hapa halmashauri hii ya Chalinze. Kwa tumechukua hizo shule zote za sekondari za kata katika kata zote.